Kesi inayomkabili aliyekuwa kiongozi wa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki Maina Njenga imeanza kusikizwa rasmi hii leo, ambapo Njenga anakabiliwa na makosa 7 ikiwemo kujihusisha na kundi haramu pamoja na kupatikana na silaha. Mwanahabari wetu George Kieru amekita kambi kwenye mahakama ya Nakuru na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya kwanza ya kusikizwa kwa kesi dhidi ya Maina Njenga na washtakiwa wenza 11 ilianza na hali ya sitofahamu baada ya ombi la mawakili wa Njenga kutaka mashtaka dhidi ya 12 hao kutupiliwa mbali kwa madai kwamba upande wa mashtaka ulikuwa umefanya baadhi ya washtakiwa kuwa mashahidi kinyume na sheria.
Thereto, I direct that the trial hearing proceeds as scheduled.
Ombi hilo hata hivyo lilitupiliwa mbali na hakimu mkuu Kipkurui Kibelion na kutaka kesi hiyo kuanza.
Oya Bibilia na igũrũ, oya ũguo.
Hata hivyo, mama mkwe wa Njenga Hannah Njoki aliposimama kizimbani kutoa ushahidi wake alianguka na kuzirai kabla ya kuapishwa. Mahakama ililazimika kusitishwa kwa muda kabla ya shahidi wa pili ambaye ni afisa wa upelelezi aliyehusika katika kuwakamata baadhi ya washukiwa kuanza kutoa ushahidi wake. Alianza kwa kuonyesha baadhi ya vitu vilivyokusanywa kutoka kwa baadhi ya makazi ya washukiwa hao ikiwemo bastola, misokoto ya bangi, tumbako pamoja na rungu.
Toka ready.
Afisa huyo hata hivyo alikuwa na wakati mgumu kuthibitisha rekodi alizowasilisha mbele ya mahakama kwa kuwahusisha 12 hao katika baadhi ya makosa 12 walioshtakiwa nayo.
Is that what you call the magazine?
Yes.
That's the magazine.
Yes.
Was it detached from the pistol on that particular day, or it was attached to the pistol?
It was attached.
It was attached.
Yes.
Correct. So it is one unit, yes?
Yes.
Why in your evidence did you decide to detach them? Because you said you recovered a magazine and you recovered a pistol.
Yes. Yes.
That means you recovered two particular items separately on that particular day, correct?
It was one unit, but it is detachable.
It was one unit. Have a look at it
Afisa huyo alishindwa kuthibitisha aliyekuwa anamiliki bunduki pamoja na bangi iliyokusanywa.
The homestead of
from the homestead. What scale was used to take these measurements?
I'm not aware.
What weighing scale? Yes?
I'm not aware.
You are not aware. Do you have the weighing scale before this court that determined the weight of this stuff?
I do not have it.
Mshahidi mmoja aliweza kutoa ushahidi wake hii leo kati ya washahidi 18 waliotarajiwa. Kesi hii ambayo imeanza rasmi hii leo itaendelea kwa siku zingine mbili, huku upande wa mashtaka ukitarajiwa kuita zaidi ya mashahidi 40. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.